Yetu.
Amani kwanza, Tanzania ni yetu.
Amani kwanza. Mwenyekiti wa jumuiya yetu, rafiki na ndugu yangu, leo nimesikitika kwamba nafanana huyu mtu rafiki yangu siku nyingi, lakini alinitisha siku moja, kwa hiyo bado na kumbukumbu. Tulikutana pale, anasema njaa ikikusonga hata nyama ya mtu ni halali. Nikamwambia, kama ni mpaka nyama ya mtu. Karibu sana Arusha, asante sana kwa kuja na timu yote ya taifa, karibuni sana.
Asante sana.
Sisi tumefurahi kwa ajili ya kuja kwenu kufanya kikao Arusha. Arusha ni mahali sahihi kufanya vikao, ni mahali pa hali ya hewa mzuri, nyama zipo isipokuwa sio ya watu, na hata leo utapata. Na nikushukuru RPC wetu, mwakilishi na wote mliopo. Amani haina bei, huwezi kuinunua. Kwa hiyo mtu yeyote anayeongea amani mfuate sana. Nasikia sauti ziko nyingi wanasema amani haipo bila haki, lakini bila amani hata haki haipo. Utaipata wapi na vurugu imekuja? Kwa hiyo tunapozungumzia jumuiya ya maridhiano na amani, hata maridhiano hayana kazi amani ikiwepo. Mnaridhiana kwa sababu imetokea hitilafu, na kwa sasa hata kazi ya jumuiya haipo kama hakuna sababu, lakini amani tukiimarisha. Mimi ninashukuru sana kwamba neno maridhiano na amani imeunganika, kwa sababu maridhiano watu wanatuuliza mnaridhiana nini na hamjakosana, maana hiyo ina, lakini neno amani ikiwepo ndani yake, basi thamani au value ya jumuiya yetu inakuwa kubwa kwa nchi, na haswa kwa kuwa inakusanya jamii ya watu. Nchi yoyote duniani, ukiangalia Ukraine, utalia tu, ambayo haijapitia msukosuko kama Tanzania, ni vigumu sana kujua thamani ya amani. Amani thamani yake hutokeza kwa nguvu wakati haipo, na ikikosekana kuirudisha ni ngumu sana, kwa sababu inatokana na kutokuaminiana, kutokuheshimiana.
Mimi namtafuta Niki Sewali. Ameniambia yuko hapa. Kama yuko hapa. Kama ni msanii.
Hata wenzetu wa jeshi la polisi wakati huo utakuwa mgumu sana kwenu, hamuaminiki tangu zamani. Sasa amani ikitoweka, si ndio kabisa? Maana watu wakiona askari wana mashaka tu, hata asiye mhalifu anasema polisi yule pale. Kumbe ninyi ni watu, ni watoto wa watu, ni Watanzania kama sisi. Yapasa tukiwaona tuwakimbilie, tukiwaona tufurahi, tujisikie kuna usalama hapa. Lakini chombo hiki ni chombo rafiki kwa jeshi la polisi, kwa maana inaongea amani na maridhiano. Kama chombo hiki kifanikiwa kwa kazi yake, ikaleta amani miongoni mwa jamii zetu, basi hakutakuwa na kazi kubwa ya polisi. Kama viongozi wetu wa dini watahubiri vizuri, basi hata kazi yenu itakuwa rahisi kidogo. Tunaamini sana nchi yetu ina watu wanaoamini Mungu, na Mungu ni Mungu wa amani, sio vurugu, sio kumwaga damu za watu. Amani inapotoweka tunadhani tu ni mtu peke yake, lakini uharibifu wa rasilimali, utajiri wa nchi na miundombinu iliyogharimu mabilioni ya dola, hata trillions za dola, inavurugwa kwa siku moja. Kujenga ni kazi kubwa, kubomoa haichukui siku moja. Najenga nyumba kwa miaka 5, lakini wanaobomoa haimalizi siku. Kwani mwenyekiti, nikukaribishe Arusha. Asanteni kwa kukubali kuja kufanya kikao katika mkoa wa Arusha, lakini pia ofisi ya katibu mkuu kukaa Arusha, hiyo ni heshima kubwa.
Kwa sababu hatusafiri kwenda Dar es Salaam. Hatujaambiwa ya mwenyekiti kwa wapi. Kwa mara nyingi nitakuwa mwenyekiti wakati haupo, na sisemi wa wapi, nasema tu mwenyekiti. Kwa hiyo kwa sababu nikitembea na katibu mkuu, jamani, sinakuwa mwenyekiti, maana watu wote wanajua huyu ndio mwenyekiti. Akikubali kuvua ile kofia tunafanana. Hakubali. Hakubali. Wakati fulani mwambie we batiza huyu alafu silimisha, alafu tutakubatiza. Kwa hiyo hakutakuwa na ugomvi tena. Si ndio maridhiano jamani? Tukubali tutoe moja, lakini na tupokee na sisi, alafu tunakuwa moja. Kitu cha mwisho, mwenyekiti, wanasema katika safari ni mambo matatu muhimu, kwamba anzia mahali ulipo, mahali nchi yetu ilipo, hali ya nchi ilivyo, anzia tu hapo. Lakini la pili ya msingi sana tufanya katika safari yetu hii ni kutumia ulicho nacho. Tuna amani, tuna watu, tuna dini, tuna makabila, tutumie. Kuna mazuri huku na kule, kuna vyama, hata kama wakati mwingine hatuvielewi, lakini ni vyama vipo. Nchi ni yetu wote, na mchanganyiko huu tusipoelewana vizuri tutaharibu njiani. Lakini ukitumia watu wote hawa, mkawa rafiki wa kila mtu, mkawa ndugu na kila mtu. Kama sisi viongozi wa dini hatuwezi kuwa na chama. Kama unacho chama ikae moyoni mwako, kwa sababu wote wako kwenye makanisa na misikitini. Na kama serikali yetu ilivyo haina dini, kama iko anayo basi ikae moyoni mwake, nchi itabaki salama. Tumieni mlicho nacho. Lakini la mwisho, la tatu, ni kutumia au kufanya kila unaloweza kufanya ili kudumisha amani ya nchi, amani ya jamii. Hata dini inakosa thamani kama amani haipo. Hatuwezi kuabudu wakati, huwezi kufanya ibada salama kama hatuna amani. Kwa hiyo tunaiombea jumuiya ifanye kazi hiyo kwa uaminifu na kwa umakini, na ikawe rafiki wa watu wote kwa kushikamanisha jumuiya hizi mbalimbali za wanadamu au jamii zetu, na kuwa rafiki wa mambo mema yote. Yale yasiyofaa basi tuyaseme, hapa kuna mahali pameenda si sawa. Na tatizo kubwa, matarajio sio uhalisia mara zote. Sio mara zote unachotarajia ndicho utapata. Sisi Wakristo tunahubiri kama na ninyi mnavyohubiri. Zamani vijana saba walienda kuhubiri, wanahubiri Injili tu, mbeba Biblia yao, wakapatana, alafu wakafika njiani wamechoka, njaa, kiu, wakasema twendeni tuombe maji kwa wenyeji jamani, au chakula. Sasa mmoja akamwambia, hiki kijiji cha Waislamu hawatatupa, lazima watatukataa. Mwingine akasema, lakini tutakufa. Akasema, lakini hawatupi, yani wakupe we maji na chakula na utawahubiri, hawakupi. Mwingine akasema, tubadilishe majina, badili jina, maana tukifika kule tutapata chakula. Mmoja akasema sibadili. Wale sita wakabadili, mmoja Abdalla, mwingine Salum, sio huyu wa kwangu, mwingine tu, mwingine Amir, mwingine Juma. Sita. Yule mmoja akasema mimi sibadili. Wakaenda wakafika, watu wengi wanajua asalamu alaykum, wanaweza wakasalimia, wakakaribishwa na baba wa nyumba amekaa hapo mlangoni anawakaribisha, wakisema asalamu alaykum, mimi naitwa Abdalla, anambia ingia hapa ndani. Haya wote. Yule mmoja akasema shikamo baba, mi Emmanuel. So, wewe ni Emmanuel? Wakamng'onga kwamba sasa, wakawahi kwamba uitwe Yaya basi. Akasema sibadili. Kwa hiyo yule mzee wa nyumba akaita wake zake, mama akaja akasema tuongezeni mkeka huku na kopo sita, Alafu huyu mpeni chakula hawa ndugu zetu Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo na mwenyekiti, karibu sana.
Naomba tupige makofi mengi tafadhali.